Sasa hivi hata sasa hivi
Sasa mimi nimeshika Simba, unaona inakuwa bingwa? Mimi siwezi kushika Simba ikawa sio bingwa wa nchi hii, haitokei.
ndio swali langu, ndio swali langu nakuuliza. Ndio swali langu nakuuliza, unaamini Simba ya sasa imepasuka?
Haijapasuka. Sasa hayo wanajua wao walioko ndani, ila mimi nimeenda kwenye mkutano, yaliyotokea yametokea, watu wakaona kuliko kukosa vyote ngoja tule na ubwabwa. Mimi nikaona hata ubwabwa siutaki, kwanza hamu ya kula sina. Mimi niliifuata Simba.
Sasa mimi
Viongozi wa Simba na Yanga huwa hawapendi kuwaambia mashabiki wao, wapenzi wao na wanachama wao ukweli. Ni vigumu sana ukiwa nje kuivuruga Simba, ni vigumu. Mimi nimeongoza Simba, mtu hawezi kunidanganya. Kwa mfano mimi mchezaji nayemjua Simba sasa hivi ni Kapombe peke yake niliyomwacha. Football coaching, yani kufundisha mpira ni kazi yake, ni career kwake yeye, ni career. Tukisema career kwa Kiswahili tunasema nini?
Na sasa hiyo kikaria kwa nafasi yake, yani ni kama ndo jambo lake liko mbele, yani analoliendea
Career manake ni ndio shughuli ambayo jambo lake yani analoliendea, yani maisha ndio maisha yake.
ndo maisha yake kiufupi. Kiswahili kigumu hicho kwenye Kiingereza.
Watu wafeli Kiswahili na tumezaliwa humu, tumekulia humu.
Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni
Haijalishi anafundisha Mtibwa, anafundisha Yanga, anafundisha Simba. Ameenda pale na CV zake kama mtaaluma wa kufundisha mpira. Sio kwa sababu alifundisha Yanga.
Ni Mfaransa huyo.
Sawa.
Hivi kwa historia.
Na Wafaransa, kwa taarifa ya mtu anayetusikiliza, ndio wameanzisha michezo mingi mikubwa duniani ni Wafaransa. Kwenye FIFA wamo, kwenye Olympic de Coubertin ndio wameanzisha mambo mengi.
Kwa kumtazama Romain Folz vile ambavyo Young Africa walimtimua baada ya kuonekana ameshindwa kufanya vizuri. Wakimkabidhi timu ya Simba Sports kwa mfano, natumia neno mfano kwa sababu you never know. Simba Sports wakiamua kumpatia nafasi ya kuwa mwalimu, anaweza ka prove wrong.
Yeah. Yeah, unajua ni hivi vitu ambavyo vinaweza vikamkosanisha coach na klabu viko vingi, na moja ya uzoefu wangu, mara nyingi hizi klabu za Simba na Yanga sio wa kweli. Wanaweza kukupa sababu ambayo sio iliyofanya waachane na mwalimu, ili kuficha aibu yao. Unaweza kuwa
Wanajificha wanamtoa mtu kafara yani.
wanamtoa mtu kafara kwa sababu kuwahadaa washabiki wa Simba na Yanga, wanachama na wapenzi, ni kazi rahisi tu.
Wanajificha kwenye kivuli cha fulani. Na taarifa zinaeleza kwamba huenda Suleiman Matola kaondoka moja kwa moja kabisa.
Yeah. Umeona sasa, lakini haiwekwi wazi.
Ina taarifa zinaeleza hivi.
Mara nyingi sisi wa Afrika, ukiwa mkweli, muwazi, wewe ni shida tayari kwenye jamii.
Haya majina niliwataja ya makocha yamechakatwa, alafu anapewa kwenye bodi ya wakurugenzi waanze kutafuta jina ambalo litapitishwa, alafu then apewe kazi.
Yeah. Yes.
Lakini pia taarifa zinaeleza kwamba huenda Suleiman Matola shughuli yake ikawa imeishia hapo.
Hizo ni rumors, yani ni tetesi.
Tetesi.
Basi.
Kwa kupitia Sports Center tunakutetesisha kwamba bana huenda ikawa hivyo na ikatokea au inaweza isitokee pia.
Basi tusubiri, tuwe wavumilivu, kwa sababu atakapokuwa hayupo tutaona.
Lakini Suleiman Matola hawezi kuvaa vile viatu au kufungwa tu na Azam imekuwa mtihani.
Sisi Waswahili, si nikisema Waswahili unaelewa, Waafrika kwa ujumla, hatuamini kama Mwafrika anaweza akafanya vizuri Simba na Yanga, japo kwa umri niliofikia Waafrika ndio wamefanya mazuri Simba kuliko watu wa kutoka nje.
Kuliko hata kutoka nje.
Unanielewa vizuri? Simba ndio klabu pekee katika Afrika Mashariki na Kati iliyofika nusu fainali ya ubingwa wa Afrika. Kocha alikuwa mtu wa Mbeya.
Noma sana.
Nusu fainali Afrika nzima zimebaki nne. Ni Simba peke yake Afrika Mashariki na Kati. Hakuna timu nyingine. Na imepita miaka 50 kabla Simba haijarudi tena kule. Ambayo pile pile ni aibu.
Mpaka sasa hivi ni aibu. Sawa.
Kwamba mnaenda nusu fainali halafu mnamaliza miaka 50 hamjarudi.
Ndio mnarudi tena.
Maneno mengi.
Pelele nyingi.
Kaduguda ukiwaambia ukweli yule ana vimelea vya Yanga. Yaani ukweli wewe lazima uhusishwe na sehemu nyingine.
Sasa hivi Kaduguda ni kama sekeseke ile limepotea.
Juzi baada ya Simba kupasuka mbele ya Azam, mashabiki walinyanyua mapanga, naweza nikasema kunyanyua mapanga, walitoka juu juu, wanasema hawatoki viongozi wote watoke, sio na nini, haiwezekani tunafungwa pale Benjamin Mkapa, nikiwepo pale.
Nchi.
Na nafikiri kwenye Sports Center waliofuatilia walitazama namna mashabiki wali rise, walilalamika sana kupoteza kwenye ile mechi. Mwisho wa siku tukasikia chwali, lakini kuna tajwa kuna mtu mwingine yuko nje ya Simba anavuruga ndani ya Simba, lakini kuna mtu mwingine yuko ndani ya Simba anaivuruga Simba hiyo hiyo. Yaani kama vile hakuna maelewano.
Unasikia nikwambie kitu hapa, nimesema sasa hivi hata dakika haijapita. Viongozi wa Simba na Yanga huwa hawapendi kuwaambia mashabiki wao, wapenzi wao na wanachama wao ukweli. Ni vigumu sana ukiwa nje kuivuruga Simba, ni vigumu. Mimi nimeongoza Simba, mtu hawezi kunidanganya. Kwa mfano mimi mchezaji nayemjua Simba sasa hivi ni Kapombe peke yake niliyomwacha. Au wengine wote siwajui, nawaona kwenye TV. Siendi kambini, sifiki kabisa, wala sijui kambi wanaweka wapi. Unaivurugaje Simba Unaivurugaje?
ukiwa nje?
Nakupa mfano. Wachezaji wote wa Simba sasa hivi niliowaacha mimi, Kapombe labda na kidogo, sijui kama Kibu, ni Kapombe peke yake.
Ni Kapombe pekee, labda na Kibu
Kibu kidogo, lakini amekuja, mimi nishaondoka. Ni Kapombe ndio nilikuwa naye. Mwingine nani?
labda Mzamiru.
Mzamiru sawa, Mzamiru sawa sawa. Hawa wawili, lakini wengine wote nawaona kwenye TV.
Unaivurugaje sasa hapo?
Na mimi sifiki uwanja wa Taifa, kambi sijui
Sasa kuna mtu alikuwepo pale wanamtaja, yani huwa wanamtaja, lakini kwa mafumbo,
Kuwepo sio issue, kwa sababu niwaambie wana Simba,
na inatajwa na yeye amehusika kwenye usajili wa wachezaji hao.
akuhusika kwenye usajili ni jambo jingine. Umenielewa? Ni jambo jingine.
Unaamini Simba kuna mchanganyiko?
Na uwezo wa kuongoza ni jambo jingine. Na kila siku narudia hiki kitu. Mwenyezi Mungu hawezi kuwa bwege wala hawezi kuwa fala, na haitatokea Mwenyezi Mungu awe bwege awe fala. Haiwezi kutokea.
Never.
Hawezi kutoa kipaji kwa binadamu kimoja tu cha kuwa tajiri, haiwezekani. Kuna vipawa tofauti, kuna vipawa ya biashara. Mtu akigusa tu akiuza maji anapata hela. Wewe chukua maspea, fungua maduka kila eneo, mwisho unakula na spea zako.
Kaduguda.
Mwingine ana kipaji, maarifa tu ya uongozi. Umenielewa vizuri? Hakuna mtu aliyeongoza Simba katika kiwango cha mwenyekiti wa klabu wa nchi nzima kutoka Kigoma mpaka Zanzibar na Manga mpaka Mbamba Bay kama Kaduguda. Mbona Simba ilienda vizuri? Ni kipi nakuuliza kila siku? Kumhujumu masikini, kumnunua masikini na kumnunua tajiri, kipi rahisi?
Kumhujumu maskini?
Na kumhujumu tajiri. Yaani
Maskini si unambinua tu chapo.
kumnunua Kaduguda si ndio maskini? Katika watu waliowahi kuwa wenye viti Simba, mbona ndio Simba imefanya vizuri?
Na walikuwa nakutembezea mafungu mengi sana Kaduguda, kwa taarifa zangu za ndani za uchunguzi, kwamba ni wewe ni kiongozi ambaye kwenye mechi nyingi za dabi walikuwa wanakuletea fungu mezani, wanakuletea hela mezani kabisa.
Hivi wewe Ndio.
Kaduguda, hii mechi hii ya dabi tuuzie hii mechi.
Hii hapa tayari package yako hii.
Walikuwa wanakuletea fedha.
Lazima iwe hivyo. Si ndio hujuma zenyewe? Lakini anafungwa Yanga.
Wanakuletea kabisa mzigo kabisa, keshi au kwenye cheki.
Lakini sio hawawezi kuleta cheki. Wanaleta mbulungutu.
Box kabisa limejaa hela kwamba Kaduguda mechi tunataka tufungwe.
Box ndio. Hayo tuyache bana.
Unaachaje hela Kaduguda na wewe?
Si we mimi yani ni hivi.
Unaacha na unawafunga. Unachukua na unawafunga au unasemaje?
Wewe mama unajua manake? Mama sio baba.
Mama.
Yaani ukienda kwa mama, mama yako mzazi, umeenda nyumbani, sio kwenu. Ukienda kwa baba umeenda kwenu. Sasa mama ndio kiumbe pekee duniani wa mwisho kumsaliti mwanaye. Mimi ndio mtu wa mwisho katika wanachama wa Simba kuisaliti Simba. Niletee bilioni, Simba haifungwi.
Na ushawahi kusema kwamba uko tayari kufanya chochote Simba iwe bingwa wa Afrika.
Ndio manake. Si wamefika finali wameniita. Bana, mpira una siri nyingi.
Kaduguda.
Usije kuwa mkweli utapata matatizo.
Kaduguda na vitu vingi. Unaamini Simba sasa imepasuka?
Waulize viongozi sasa.
Sasa tunajadili kwa sababu hapa tunajua maoni ya mtu hayatungiwi sheria.
Kuna commitment ya mtu ngoja. Kuna commitment ya mtu binafsi.
Sijui ni unajua Kiswahili bwana kina madha. Commitment ile dhamira sio?
Dhamira. Inaweza sio dhamira.
Uthubutu.
Uthubutu, yani chochote kile ambacho yani kile ambacho unakitarajia, yani hivyo Twende kwenye pointi yako.
Simba waliingia finali na Berkane. Watu wote waliowahi kuwa wenye viti Simba waliitwa kasoro Kaduguda.
Alafu nasikia ile mechi kule walifanya manyanga kule.
Na kwa nini hawakuitwa Kaduguda? Wakaitwa wale walio, kwa sababu walioko hai ambao wamewahi kuwa wenye viti wa Simba wa nchi hii. Umenielewa? Mimi sikuitwa kwa nini? Unajua sababu yake? Tuendelee na kipindi.
Niache njia panda.
Manake kama ngoja nikwambie.
Anatusaidia Chris leo anatuambia commitment ni kujitolea.
Kujitoa, sio kujitolea.
Kujitoa. Kujitoa yani.
Kujitoa. Yani unajitoa kwa lolote, kwa vyovyote niko tayari kikifanyike.
Wewe ndio ulivyo sasa hivi.
Ndivyo nilivyo kwenye Simba. Sio sasa hivi, tangu zamani kwenye Simba.
Kwa hata sasa hivi, yani sasa hivi.
Sasa mimi nimeshika Simba unaona inakuwa bingwa? Mimi siwezi kushika Simba ikawa sio bingwa wa nchi hii.
Ndio swali langu, Ndio swali langu nakuuliza.
haitokei.
Ndio swali langu nakuuliza, unaamini Simba ya sasa imepasuka?
Haijapasuka. Sasa hayo wanajua wao walioko ndani. Ila mimi nimeenda kwenye mkutano, yaliyotokea yametokea, watu wakaona kuliko kukosa vyote ngoja tule na ubwabwa. Mimi nikaona hata ubwabwa si utaki kwanza, hamu ya kula sina. Mimi nilifuata Simba.
Mimi nilikuwepo kwenye mkutano na vijana wangu, nilikuwepo pale. Kiukweli ubwabwa ulikuwa mtamu.
Sasa ngoja nikwambie.
Na ulikuwa unanukia.
Nasema hivi, wewe umeenda sehemu, unamfuata binti, unataka awe mkeo.
Maswali mifano yako sasa Kaduguda.
Nakupa mfano.
Yako,
sasa umekwenda ukweni ambao unatarajiwa uwe mkwe wao. Kuna binti umempenda. Kuna chema humo ndani. Unaomba ridhaa chema ukichukue.
Ndio.
Alafu umekosa hicho chema. Haiwezekani. Unaambia basi nipikie hata ubwabwa.